Mungu Baba umekubali aje aishi juu ya nchi. Sawa? Alafu baada ya kupokea malipo tunakuja kupokea adhabu pia. Na yenyewe ni malipo pia. Lakini Mungu ana malipo ya aina mbili. Ndio. Ndio mlikuwa mjui Mungu, yuko hivyo. Yuko hivyo. Yuko hivyo. Hiyo ndio Mungu Baba alivyo. Ila anaanza na wema. Sawa, anaanza na wale walio wema. Mkono wa kulia. Mwambie Mungu asante kwa kuwa leo tunapokea nini? Malipo. Mwambie Mungu asante kwa kuwa leo ni lango la kupokea nini? Malipo. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kuyatenda. Asante kwa ajili ya lango la leo la kupokea malipo. Tunasikia furaha, tunasikia kubariki, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia kwa ajili ya siku njema hii. Baba, tuseme nini kama sio kubariki? Tuseme nini kama sio kutukuza? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante Mungu wa mbinguni, tunakupenda kwa kuwa Baba umekuja kuishi na sisi, nasi tumetoa malimbuko ya haki yetu kupokea malipo. Baba, kila mmoja leo atapokea malipo sawasawa na matendo yake. Tunakushangilia kwa ajili ya siku njema hii kwa damu yako. Imekuwa kubwa. Hebu mpe mic huyu dada umuulize swali. Umetokea tokeaje ukawepo leo hapa? Ni kitu gani ulisikia mpaka leo ukawepo hapa?
Nimekuwa nashukuru Mungu kwa ajili ya kunipa kibali hiki. Kilichosababisha nije ni kwa ajili ya kuleta limbuko mpaka
Ulisikia wapi?
Nilisikia kwenye mafunzo uliokuwa unafunza ndani.
Kwa hiyo kila siku mnapokea mambo.
Ndio tunapokea kila siku.
Kwa hiyo hakuna ambaye atasema sikusikia. Si ndio maana? Ndio, kumbe wote wamesikia. Sema naomba sasa sijui utafanya kama Waislamu ndio wanafanyaga hivi. Utafanyaje? Unapokea hivi? Mzee wa Togo yeye anasema ananyosha mikono. Lakini hata hayupo huko juu siku hizi. Lakini hata usiponyosha mikono tunapokea tu. I say, Mungu ameamua tufurahi kwanza siku ya leo. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako. Asante kwa mambo.
Yeye ndiye anajua. Maanake yeye ana uwezo wa kuchunguza nini? Mioyo yetu. Kwa sababu tunapotoa sadaka, anayejua ni wewe unayetoa na nani? Na yeye. Kwa hiyo yeye ndiye anatakiwa akulipe sawa sawa na jinsi ulivyotoa. Sasa hatua ya pili, kulikuwepo na viapo duniani kwamba Mungu hatakuja akanyage tena juu ya nchi. Na kulikuwepo pia na sadaka zilizotolewa kwamba Mungu hatakuja akanyage juu ya nchi. Lakini pia kulikuwepo, tumeanza na nini? Viapo, ikaja sadaka. Lakini pia kulikuwepo na maagano kwamba kwa agano hili Mungu hatakuja aje juu ya nchi. Kwa mfano, niliwapa mfano mmoja na mmoja na wengine mmewahi kufika Israel kwenye ile jengo ambalo lilijengwa na Sulemani, baadaye likabomolewa. Wameweka makaburi mengi sana pale, wakiamini kwamba Mungu aweza akakanyaga mahali ambapo kuna nini? Kuna makaburi. Hayo ni maagano yaliyokuwa yanazuia Mungu asije akafanya nini? Akakanyaga juu ya nchi. Kwa hiyo ninakuonyesha vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo mimi na wewe hatuwezi kugusa, ila Mungu huyu tuliyemruhusu aje juu ya nchi, yeye ndiye awalipe hao walioweka nini? Viapo, wakatoa na nini? Na sadaka, wakaweka na nini? Na maagano. Yaani wewe kabisa usiguse, ila umruhusu Mungu afanyeje? Awalipe yeye. Sijui mnanipata? Sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo tunasimama na wewe mahali hapa, wewe ambaye umekuja juu ya nchi kama neno lako linavyosema katika Galatia 6:7 ya kwamba wewe udhihakiwe vile viapo ambavyo dunia iliapa, yale maagano ambayo dunia ilifanya, hata sadaka ambazo dunia ilitoa, ya kwamba utakuja juu ya nchi kuanzia sasa hivi, kama vile sisi wema tulivyopokea malipo, na wao uwape malipo yao sasa hivi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunalibariki kwa kuwa hata wale ambao walikuwa wanasema kanisa haliwezi kuonekana, kanisa haliwezi kusajiliwa, na wao wapokee malipo yao sasa hivi kwa damu ya Mungu. Imekwisha. Pokea baraka. Ni saa ya kupokea nini? Malipo. Sio kesho, ni sasa hivi. Yaani ukitoka kwenye ibada hii, cheki yako unaikuta inakusubiri. Ndio. Ukitoka tu hapa tayari cheki imeshafanyaje? Imeshaandikwa. Tena ni open check, kwa sababu Mungu anakulipa sawa sawa na ulivyomtendea. Sasa basi tunasimama. Mungu akubariki dada, na taifa lako libarikiwe, na wote uliowawakilisha wabarikiwe. Sasa nasoma mistari michache ya kukamilisha ibada. Jamani, wenye nguvu mwende huko kamsaidie huyo dada, wasimsumbue hao. Isaya 61 mstari wa 3. Isaya 61 mstari wa 3, neno lasema, kuwagawia hao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Kuna ambao wako Sayuni walikuwa bado wanafanyaje? Wanalia. Sasa leo baada ya kulia wanapewa taji ya maua.
Walikuwa wanaunguzwa kila siku mpaka wakawa majivu, ila leo wanavikwa nini? Taji ya maua, mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Kuna wengine wako Sayuni walikuwa bado wanaomboleza, sasa leo wanapewa nini? Furaha. Si jana kulikuwa na somo hilo? Leo tunalipwa sasa vazi la sifa badala ya roho nzito. Na wengine bado, yani uzito ulikuwa mkubwa kwa sababu haoni mbele kabisa, anaona kama amefikia mwisho. Sasa badala ya roho nzito iliyokuwa ndani yako, leo unalipwa nini? Vazi la sifa. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kwa hiyo basi, kuanzia leo, badala ya kuitwa mti wa laana, utaitwa mti wa nini? Wa haki. Sasa inawezekana walikupa kuzaa matunda mabaya kwa sababu walikupandia mti ambao haufai. Sasa leo upewe uwe na muonekano ambao Mungu alikukusudia kuanzia mwanzo. Unajua kwa nini leo tunalipwa? Ni kwa sababu jana nafsi ilifanyaje? Iliokoka. Na kwa nini Mungu leo ametupa ukamilifu na utimilifu wa yeye kuishi juu ya nchi na ukamilifu na utimilifu wa mwanzo maridadi? Ni kwa sababu sasa nafsi imefanyaje? Imeokoka. Kwa sababu huko nyuma kote ukiwasikiliza wahubiri wengi walikuwa wanasema nafsi haiokoki. Na ni kweli, kwa sababu tulikuwa hatujawahi kupata A1, sasa tumeipata na tumeielewa. Kwa hiyo basi naomba kila mmoja asimame, alafu sijui ni wangapi wataendelea kulia kuanzia leo. Sijui ni wangapi mtaendelea kuomboleza kuanzia leo. Ala. Je, wanaokubali waendelee kuwa na roho nzito? Kwa hiyo wote tunapenda tupewe vazi la sifa, si ndio? Mafuta ya furaha, si ndio? Taji ya maua, si ndio? Lakini hii ni kwa wale ambao walikuwa wanaonewa. Sawa? Ila waliokuwa wanaonea wengine wao wanapewa malipo sawa sana matendo yao, si ndio? Haya. Tunapokea sasa. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo unatupa siku ya leo. Tunakubariki, tunakuinua kwa mambo ya mazito ambayo umeachilia siku ya leo. Tunapokea vitu vikubwa ambavyo Mungu wa mbinguni umependezwa navyo. Asante kwa kuwa umeonekana kwetu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo hujatokea. Asante kwa kuwa unainua sasa malipo ya vazi la sifa, unainua sasa malipo ya taji ya maua, unainua malipo ya mafuta ya furaha. Baba, kwa wale wote waliokuwa wanatenda mema na waovu na walipo sawasawa na yale uliyokusudia, tunakushangilia maana umeyatenda kwa niaba yao. Mstari mwingine ambao kwa ajili ya leo ni Mathayo 15:13. Mathayo 15:13. A. Mathayo 15:13a. Wanasoma 14. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba aliyekuja juu ya nchi linafanyaje? Linang'olewa. Sasa imekuja. Sasa inawezekana walikuingizia magonjwa, inawezekana walikuingizia umaskini. Sasa kwa sababu sio yeye aliyelipanda na ameshakuja, kati ya malipo tunayolipwa leo ni kung'oa pando lolote ambalo yeye hakulipanda. Sawa? Kwenye familia yako kama walipanda kitu chochote wakati Mungu leo kinafanyaje? Kinang'olewa. Kuanzia utosini kwako mpaka unyayo, chochote kilichopandwa ambacho hakupanda yeye lazima kifanye king'olewe. Kwenye biashara yako, chochote kilichopandwa ambacho hakupanda Mungu leo kinang'olewa.